13 ya moto wa uamsho, na namshukuru Mungu tumeanza pamoja. Jamani, tumeanza pamoja. Jamani, tumeanza pamoja. Na kwa kuwa tumeanza pamoja, nadhani nitakuwa niko sahihi sana nikifundisha hili. Nataka kusemaje? Tunaamini nini kama kanisa katika kipindi hiki, katika wakati huu, katika nyakati hizi, katika siku hizi? Kanisa tunaamini hivi, na mimi kama mwanachama na kama mchungaji, hii ndio imani yangu, na kwa kuwa ndio imani yangu, ndio maana nitakuwa naihubiri leo mpaka Jumapili. Nataka na wewe iwe imani yako. Jamani, nataka na wewe iwe imani yako, kwa kuwa mimi nimeshaamini tayari, mimi nimeshakolea tayari, na mimi nimeshaingia kwenye hilo joto la hiyo imani. Kama kanisa tunaona nini? Tunaamini nini katika miaka 13 ambayo Bwana ameweka mbele yetu? Tunasema hivi, katika miaka 13 sisi tunaamini hivi, huu ndio wakati, haya ndio majira ya uamsho mkuu ndani ya kanisa letu. Hicho ndicho tunachokiamini. Haya ni majira ya kujiliwa, ya kurudiwa, ya kutembelewa na Mungu ndani ya kanisa letu. Jamani, huu ndio wakati tunaamini, huu ndio wakati, haya ndio majira ya Mungu kulirudia kanisa lake. Kanisa, huu ni wakati wa Mungu kulirudia kanisa. Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza uende hadi wa 4. Huu ni wakati wa Mungu kulirudia kanisa lake. Siku ya Pentecost kama ilivyotabiri Nabii Yoeli, ni siku ambayo Mungu aliamua kurudi na kuwatembelea watu wake. Alirudi akatembea pale Yerusalemu, na matokeo ya Mungu kuwatembelea yakatokea mambo ambayo hayakuwa ya kawaida, yakatokea mambo ambayo hawakuzoea kuyaona, yakatokea mambo yaliyoshangaza watu wa Yerusalemu. Sisi kama kanisa tunaamini haya majira tulionayo ndiyo majira yale ya Mungu kutembea tena Gombe, halafu dunia ishangae, Mbeya ishangae, watu wa Gombe washangae kwa namna Mungu anavyofanya vitu visivyo vya kawaida. Wakaanza kunena kwa lugha mpya ndani ya miaka 13. Wale wote ambao walikuwa ni mabubu, yani ni Wapentekosti kwa sababu wanasali makanisa ya Kipentekosti. Sasa basi tutakuwa Wapentekosti kwa sababu tumejazwa Roho Mtakatifu. Tutakuwa Wapentekosti kwa sababu tunanena kwa lugha kama Matendo ya Mitume 2. Tutakuwa Wapentekosti kwa sababu tuna Roho yule yule wa zamani zile. Katika kipindi hiki tunaamini ni wakati wa uamsho mkubwa. Hatutakuwa na Wapentekosti ambao wamejipachika. Tunataka tupate watu ambao ni Pentekosto pure, kwa maana Roho wa Bwana yupo katikati yao. Watu wanajaa Roho, watu wananena kwa lugha, watu wanajua wanatembea katika nguvu za yule Roho Mtakatifu. Nilijaribu kukupa dokezo kidogo Jumapili, nikasema ziko faida za uamsho, lakini yako madhara ya uamsho. Madhara ya uamsho, kila kisicho na asili ya Mungu lazima kiondoke. Haya ndio majira sasa. Kwa kama kuna mtu ambaye ana type, ana shape, ana dalili za maisha yasiyokubaliana na Pentekosti, ni afadhali ukapaki gari mapema pembeni, maana vuli wingu linakuja, mafuriko yanakuja, mvua kubwa zinakuja, kumba kumba inakuja, tinga tinga linakuja, litang'oa kila kisicho na asili ya Bwana. Riuisha. Matendo ya Mitume 2:4-31. Nini tunakiona katika nyakati tulizo nazo? Tunachokiona ni kipindi ambacho kila anayeamini kuhusu Yesu lazima ajae Roho, lazima arudi kwenye Pentekoste, kwa sababu maandiko tuliyosoma yanasema wote walikuwa wamekusanyika wamekaa pamoja, halafu huyo Roho akashuka, wote wakajaa, wote wakajaa. Huu ndio Kusoma story anasema mahali walipokusanyika pakatikiswa, palipotikiswa wote wakajaa. Naonaje pakitikiswa ng'ombe? Huo mtikisiko ndio nautaka. Unajua ukitokea mtikisiko wa Roho Mtakatifu, hivi vitu vinavyosumbua, kuna vitu moja ameniambia hapa, sijui ametoka, sijui yupo. Anasema mchungaji, tumbo linauma. Pakitikiswa wala hatuhitaji kuweka mikono, maana mbingu zimeshateremka. Kila kisicho na asili ya Mungu lazima kiondoke. Kama ni magonjwa lazima yafiate, kama ni mapepo lazima yaondoke, kama kuna dhambi lazima inuke tuione, alafu tuikemee kwamba hapa hapana, sio mahali pako. Pentekoste ndani ya miaka 13 ndicho kitu kinakwenda kutokea. Kwa hiyo uje ukaa hapa ujue sasa umeshaingia kwenye ile vuguvugu. Mwana wa uamsho, mwana wa matengenezo, watu wa misimamo, watu wa kutembea na nguvu za Mungu. Akiwa anaendelea kusema, akiwa anaendelea kufundisha habari za Ayubu, kwa kuwa ile ni Pentekosti, yeye ni Pentekosti, ana ujumbe wa Kipentekosti, ana mafuta ya Kipentekosti, ana roho yule yule wa siku ya Pentekosti, ana Yesu yule yule anayejaza hata leo. Akiwa anasema kwenye jukwaa, hajaita watu wa maombi, hajaita watu wapite mbele, pepo hazikuweza kusimama, zilianza kujisalimisha. Jana wa Pentekosti wenye roho yule yule, wenye mafuta yale yale, wenye upako ule ule, ikawa operation ya maombezi inaendelea. Tunaitaka hiyo Pentekosti kwenye miaka 13. Tunaona nini? Tunaona uamsho mkubwa, tunaona revival, tunaona upako mpya, tunaona kanisa pure linatokea, tunauona mtikisiko unarudi tena mahali hapa patikiswe, ili Mungu achilie vitu. Jamani, tuko pamoja pendwa? Huu ni wakati wa uamsho. Kama ni wakati wa uamsho, kaa chonjo, usiishi kama ulivyoishi jana, usiishi kama ulivyoishi mwaka jana. Ulivizia mwaka jana wakutazamie watu wakulinde ili usifanye dhambi. Huu sio wakati wa watu kukulinda, ni wakati wa Roho kutembea na watu, ni wakati wa Roho Mtakatifu kuwa bodyguard wa watu. Na ndicho ambacho tulikuwa tunakuelekeza hapa katika juma zima kwamba nini tunaona. Naliona kanisa la ajabu linatokea, naliona nguvu ya Mungu ya ajabu inakuja. Kama wewe huamini, utaona kwa macho, hutaingia ndani yake. Na kushawishi miongoni mwa wanaoamini ili uingie humo, uogelee kwenye hizo baraka. Jamani, tuko pamoja pendwa? Tunaamini mtikisiko mkubwa. Huu ni wakati wa Pentekoste halisi ndani ya kanisa. Yaliyotendeka wakati wa Yesu ndio yanakwenda kutendeka sasa. Unakumbuka stori za Yesu wakati anahubiri? Anatembea Yesu, anapita kwenye nchi ya Wagerasi, kulikuwa na kisiki cha mpingo. Jamaa aliyekuwa na pepo tangu miaka si mingapi nyuma. Wale pepo walifanikiwa kublock njia, walizuia njia, ile njia ikawa haipitiki tena. Mwenye pepo mmoja, wakuu wa dini walikwama, viongozi wa namna gani walikwama, wakaamua kuhamisha njia. Jamani, msipite huko, kuna mtu ana matatizo, kuna mtu ana kichaa, kuna mtu ana pepo. Ukisoma maandiko yanasema walimfunga kwa kamba, sio mara mbili, sio mara tatu, wamemfunga mara nyingi mno, wakazuia ile njia. Yesu ametokea, haleluya! Yesu ametokea akapita njia ile ile ambayo wamesema hiyo njia pendwa imefungwa, hakuna mtu wa kupita. Sasa yule mtu mwenye pepo akafikiri na hawa wa leo ni kama wajana. Upentekoste unakutofautisha na wengine. Upentekoste wa Roho Mtakatifu unakutofautisha na watu wa dini zingine. Wewe unakuwa unique sana, unakuwa maalum sana, unakuwa tofauti sana, na ninaitaka kanisa liwe tofauti sana, yaani wajulikane washirika wake, hata akitokea kama yuko Mwanagombe waseme huyu sio kama wale, maana mafuta ya Roho Mtakatifu yako juu yako, nguvu ya utendaji iko.
Shangaa kijana mwembamba mtanashati, sipo sipo, lakini mafuta yako juu. Maana mimi kinachofanya kazi si sauti zetu, si maumbile yetu, si muonekano wetu, kama na wengine wanavyofanya. Anapotaka kukemea pepo inabidi achaji sauti. Rafiki, koroma kama simba, unguruma kama faru. Pepo atishiwi hilo, magonjwa yatishiwi hicho. Fanya utakavyoweza. Nataka nikwambie kinachoogopwa ni mafuta ya Roho Mtakatifu yaliyo juu yako. Yale mafuta yakikukalia, nataka nikwambie lazima barabara itafagiwa tu, itakuwa nyeupe. Na ndio maana tukuhamasisha hapa, sikubali kuhamasisha ubadilishe kila sauti yako na kuhamasisha mafuta yakae juu yako. Ule upako unavunja nira, ule upako unaharibu vifungo, ule upako unaondoa vizingiti vyote. Upako huo ndio nataka ushuke kwa kila mmoja wetu hapa. Miaka 13 tunategemea kuona kanisa la ajabu. Stori ya Wagerasi tunaifahamu. Zile pepo zikalalamika zilipogundua kwamba huyu sio yule, sio kama jana. Tuna nini na wewe Yesu? Tuna nini na wewe Yesu, mwana wa Mungu aliye hai? Kwa nini umekuja kututesa kabla ya majira yetu? Twalamba mbelile, tupeleke kwenye nguruwe. Tafadhali mzee, tupeleke kwenye nguruwe, usituamuru turudi shimoni. Katika wazo lile tunapata hoja mbili. Moja, kumbe pepo wanajua kwao ni kuzimu. Lakini mbili, wanafahamu atakachokisema Yesu hakuna wa kupinga. Na ndio maana wanaomba, tafadhali tupeleke kwenye nguruwe, usituamuru kurudi shimoni. Ukitembea na mafuta, kinywa chako kinabadilika, unachosema kinakuwa, unachotamka kinakuwa. Naomba mafuta hayo yashuke kwako leo, ili ukisema vitu viumbike, ukitamka vitu vitengenezeke. Naomba Bwana achilia revival tena kitokee kwenye kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu ni wewe anayekutaka. Yaani haya yapo kwa ajili yako, yaani nataka yaumbike kwako. Weka moyo wako wazi. Baba Yesu nifinyange, Yesu niumbe, Yesu nijaze. Ukitoka hapa uwe chuma cha pua, ukitoka hapa uwe majeshi ya Bwana. Yui. Unakumbuka Pentekoste nilizungumza? Haikuishia wakati wa Yesu, wakati wa mitume, Matendo ya Mitume 3:1-2, unakutana na stori mbalimbali pale. Nasema moto unaanza hapa. Yesu tunaona huduma zake anavyofanya. Ukisoma kitabu cha Nabii Isaya, nini kilikuwa kinafanya? Ametaja Roho wa Bwana yuko juu yangu. Huyo Roho ndio uamsho wenyewe, ndio nguvu yenyewe, ndio utendaji wenyewe. Yesu ameondoka, wako wanafunzi sasa, wale mitume. Biblia inasema akina Petro walikuwa ni wanadamu kama sisi kabisa. Tena walikuwa wanakula ugali kama sisi. Tena wengine walikuwa dhaifu kuliko hata sisi. Naam, kiroho. Petro alikuwa mwoga sana, alikuwa mwoga kuliko hata wewe. Maana una nguvu ya kusimama mbele ya wachawi ukasema toka. Una nguvu ya kusimama na kumtaja Yesu sokoni. Petro aliwahi kukimbia kijakazi, dhaifu mno. Lakini mafuta yalipokuja juu yake, tunaambiwa Petro na Yohana wanakwenda kwenye ibada. Wanakwenda kwenye ibada, wanakuta kuna mtu ambaye miaka na miaka yuko mlangoni. Miaka na miaka yuko mlangoni, ni kiwete, hawezi lolote, anaanikwa na kuanuliwa. Yule kiwete anahitaji kupata sadaka kwao. Petro anasema biashara ya kuachilia sadaka hailipi. Kama kutafuta pesa ni kazi nyeupe, sisi tunaachilia tulicho nacho. Petro hajaenda Bible school. Petro hajaenda mafunzo yoyote. Petro hajakaa kwenye madarasa kama yetu. Lakini mafuta yako juu yake. Upako uko juu yake. Ndio maana nakwambia upako unatengeneza kibali. Yaani vijana wangu, naomba niwaambie, kibali hakitengenezwi kwa namna yoyote. Tafuta upako. Tafuta mafuta ya Roho Mtakatifu. Binti yangu, yaani kibali hakitengenezwi na mkogo wa kutembea. Hakitengenezwi na namna utakavyokuwa unaongea na kubadilisha lugha hapa na kubadilisha sura. Bwana Yesu asifiwe, na katika jina la Yesu. Never. Na nakwambia upako ni kama sumaku. Upako ni kama sumaku Petro anasema, sikiliza ndugu, sisi tunakuwa hatuna fedha wala dhahabu, ila tunajua tuna roho wa Bwana, tunajua tuna roho wa Yesu, tunajua tunaye Bwana, tunajua tumeokoka. Sura ya pili tumejazwa Roho. Sura ya tatu tunataka tukuonyeshe kazi za yule Roho akishakaa ndani ya mtu. Sura ya tatu tukuonyeshe Roho akikaa ndani ya mtu mambo gani anafanya, na kwa kuwa Roho ni Mungu anajitofautisha na vingine vyote. Petro anasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, anaongea katika upako, anaongea katika Roho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka, nenda. Jamaa akafikiri story, akafikiri hadithi, akafikiri masimulizi. Jamaa anashangaa shangaa, brother, sisi hatujazoea kutania watu, wala kweli ndivyo tulivyo. Unajua roho akikaa juu yako, wewe sio mtu wa mizaha. Ndio maana wanapata shida sana. Mtu anasema nimeokoka, full time ana mizaha. Roho gani huyo? Muda wote na utani. Ana mambo ya kitoto. Utani huwa unafyonza upako. Yes. Utani unafyonza nini? Upako. Unapunguza spidi ya roho. Unapunguza mwendo kasi wa nguvu za Mungu. Mizaha. Na ndio maana mwandishi wa Mithali wa Zaburi anasema mwenye haki kukaa barazani pa wenye mizaha. Mizaha inaondoa upako. Vijana wangu, kama unataka upako, achana mambo ya kipuuzi. Jitenganishe. Wewe ni mtu serious, wewe ni mtu maalum, wewe ni mtu special. Sema vitu maalum kwa watu maalum, kwa wakati maalum, kwa sababu maalum, kwa hoja maalum, viwango vitapanda. Yes. Nataka nikwambie, kama mtu wa mizaha huwezi kuwa na upako. Nacheza cheza mabao huko, nacheza karate nimelala hapa, nacheza kete mabao, sijui vitu gani. Rafiki, unajimaliza. Mchungaji, tuambie mbinguni, haya ndio liko kwenye upako. Yaani neno alikuwa na ndani nishanibariki mimi. Kwa hiyo hata nisipokubariki wewe, mimi nishabarikiwa nalo. Na nimekula kiapo ndani ya miaka 13 hii. Nataka Mungu nikuone kwa viwango visivyo vya kawaida. Nikuone kama farasi wa vita. Nikuone kama simba aliyenyang'anywa watoto. Nikuone kama simba jike aliye kwenye mawindo. Nataka nikuone. Sasa sitaki nimuone peke yangu, nataka na wewe akuonekanie kwa viwango hivyo. Nyuzi joto za kwangu, hiki ninachokizungumza hiki ni kipindi cha nenda kwa usalama. Roho analirudia kanisa lake. Yaani Roho analirudia kanisa lake. Mungu analirudia kanisa lake. Mungu analirudia kanisa lake. Na jambo la ajabu ni mambo ya Mungu ni ajabu sana. Anapoamua kuachilia uamsho, anapoamua kuachilia uamsho, sio wote wanaweza wakaamka, wako watakaopitwa, lakini walio tayari kupokea Mungu anatoka nao. Na mimi nataka tutoke na uamsho huu, nataka tutoke na moto huu. Kama kuna watu ambao wanashangaa, mimi sishangai, naingia kwenye mkondo wa maji. Na yeyote anayetaka kutoka, ingia kwenye huo mkondo, ingia kwenye hiyo bahari, ogelea humo ndani, alafu uone mambo Mungu atafanya kwako. Nataka kusemaje? Petro anamwambia kiwete inuka. Kiwete haamini kilichotokea. Anashangamka pale, anashangaa tumiguu. Na kingine kama inuka. Alisahau hata biashara yake. Alisahau ofisi yake ya kuomba change pale. Alikuwa anakaa pale kuomba sadaka. Alikuwa tumiguu tumetokelezea. Tumiguu tumeota ghafla, alisahau duka. Akaingia ndani. Kule ndani nasemaje? Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Anapendeza. Akavuruga ibada. Baba mchungaji anashangaa, maana utaratibu wa kanisa lile walikuwa na nidhamu hiyo. Sasa jamaa kaingia pale kule nyumbani vita kama umehoka na kete nandi, yani kete sanga la nandi, yani kama mvua isiyo na wingu, yani anashangaa pa hii hapa. Baba mchungaji akazidiwa, wazee wa kanisa wakazidiwa, wanashangaa what happened, ndio happened hiyo sasa. Ameshuka mwenye mafuta yake. Roho wa Bwana akishuka anachanganya mambo, anabadilisha mazingira. Nataka ashuke.
Kiwete wakaanza kujiuliza maswali, nani kamfanya atembee? Maana wote tunamfahamu huyu, tunakuwa ni kiwete, tunakuwa anakaa mlangoni, nani kamfanya? Kwambia upako unakupandisha viwango, upako unakuhamisha daraja, upako unakupa kibali, upako unakutafutia nafasi, upako unakukalisha mahali pa juu. Tafuta upako, utakaa kwenye viti vya enzi za kifalme. Tafuta upako, na upako ni Roho. Roho akikaa, Petro mvuvi wa samaki, wakaanza kuuliza ni nani kamfanya kupona kiwete? Wakaanza kumwonyesha umaarufu wa Petro tokea hapo. Akageuka Petro ni biashara ya thamani. Petro alipoona wanamshangaa, akasema sikilizeni niwaambie sorry, msije mkafikiri ni mimi na utakatifu wangu, ila yuko Yesu yule anayejaza Roho. Yeye akikaa ndani ya mtu anaachilia mafuta hayo, yule mliyemkataa ndiye amefanya. Naomba kanisa, wiki hii lazima ujae Roho. Hebu tuna watu wengi wanakuja kanisani wanarudi na matatizo yao. Wapendwa, ni kumdhalilisha Yesu. Wapendwa, ni kuchoka, ni kutushikisha uongo wachungaji. Na bahati mbaya mchungaji wenu ni mhubiri. Wapendwa, msinishikishe uongo mwenzenu. Tukitangaza Yesu anaokoa, maana yake ni hiyo. Kwenye kuokoa sina shida, maana wengi mnaokoka. Lakini tunapokuja kwenye swala la Yesu kufanya yasiyowezekana, tuna shida. Je, mkono wa Mungu umepungua? Je, sikio lake ni zito? Hapana. Nini tatizo? Tatizo sio kwenye chungu. Kwenye chungu nguvu zimejaa. Kwenye chungu zimejaa kila kitu. Yaani kwenye mamlaka ya Mungu, kwenye store ya Mungu, ana nguvu zote. Zimejaa mpaka leo. Hazijaguswa theluthi yake, hazijaguswa nusu yake. Sasa shida iko wapi? Shida iko kwetu. Ukimkataa Roho, usipokuwa na Roho, Yesu hafanyi kazi kwako. Roho ndiye mtenda kazi. Yesu ndiye Roho, ndiye anayeperform miujiza. Nataka kila mmoja ajae Roho. Tusikie. Ni kweli Mungu amepungua? No. Kuna mahali tumeachia. Kuna vitu vya msingi tumeachia. Yesu tunayefahamu sisi ni yule Yesu ambaye akiingia kwa mtu mwenye shida lazima shida iachie. Akiingia kwa msitu mwenye mapepo lazima yaondoke. Akiingia kwa mwenye kansa lazima inyamaze. Huyo ndiye tunamhubiri hapa. Kwa nini hatuoni sasa? Roho anapokuwa amepungua hakuna kitu kinatokea. Sasa katika kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi cha Bwana kulirudia kanisa tena, kurudisha heshima ya kanisa tena, kulipandisha kanisa kwenye nafasi yake. Naomba kubali kupanda, kaa kwenye nafasi yako kanisa, kaa kwenye position yako ili mambo yatokee. Mungu, nataka niweke kwenye nafasi yangu. Ile nafasi ya kanisa naomba Mungu anipandishe. Ile nafasi yangu naitaka Mungu anipandishe tena. Swala ni kumtaka Roho. Ukisoma story ya Matendo ya Mitume unakuta ulifika mahali hawahitaji kuombea akina Petro. Nadhani nafahamu hicho. Hawahitaji kuombea wagonjwa. Sasa ni sasa jioni, jua liko wapi? Liko huko. Kivuli sisi kinaelekea upande huu, si ndio? Wale wenyeji wakapiga mahesabu, huwa wanapita hapa wanapokwenda kwenye ibada. Sasa hawezi kuombea watu wote hapa. Wakajua, wakaamini, waliuona upako ulio ndani yao, wakasema sio lazima weke mikono juu ya wagonjwa wetu, sio lazima. Tunaweka, tunawatandika hapa. Kivuli cha Petro kikigusa, kivuli cha Yohana kikigusa, matatizo yanaondoka. Nazungumza habari ya upako. Upako unapokuwa umepanda, viwango vyake ni vya pekee mno, viwango vyake ni vya ajabu. Wale jamaa nini walifanya? Wakalaza wagonjwa. Petro anakwenda kwenye ibada, anatembea namna ile, vivuli vya Petro, cha Petro, kila aliyeguswa na kivuli hicho mashetani yanaondoka. Kila aliyeguswa, yani anatembea, kama kuna homa zinaondoka, kuna uchawi umeondoka, kuna hirizi zinakatika. Anafika kwenye ibada, nyuma ameacha gumzo. Hawa ni watu wa aina gani? Hawa ni watu wa sampo gani? Nataka huyo roho wa ukoo ule arudi tena kanisani. Huyo ndiye Ni ajabu. Unakumbuka story ya mifupa ya nani? Ya Elisha. Alikufa yule jamaa. Upako wa yule jamaa ulikuwa mkubwa. Wamemzika kwenye kaburi, miaka imepita. Vita vimetokea kule Israeli. Watu wanapigwa. Kajamaa kamoja kamekufa kwenye risasi ya bunduki, kamekufa. Wamebeba wakarushia kwenye shimo. Kumbe ile shimo alizikwa nani? Elisha. Ile maiti ilipoguswa mifupa ya Elisha, uhai ukarudi tena, maisha yakarudi tena. Huyo ndiye Mungu tunayesema habari zake. Huyo ndiye Mungu tunayemtaka. Ndani ya kipindi hiki tunataka kurudi hapa. Naomba nitengeneze swali tena, naomba iandike, naomba iandike swali hili. Yanawezekanaje haya kutokea? Yanawezekanaje haya? Gonga tusikie. Mtu akiguswa na kivuli cha mshirika wa gonjwa wa Wagombe, mashetani yanaondoka. Mtu akimwekewa mikono na mtu wa kona wa Wagombe, kama kizazi kiliibiwa kinarudi ndani. Kama mtu alikuwa na uvimbe kwenye tumbo, asubuhi asimama shuhudie kwamba waliponiombea uvimbe umekwisha. Yanawezekanaje haya? Bila shaka kila mtu anataka hiyo. Kama kila mtu anataka hiyo. Au unataka kuwa kama ulivyo. Unajua tukiwa kama tulivyo tutakuwa hakuna maana ya kuhama dini zetu. Mama Kristo, nenda kwenye dini yako. Yaani kama hakuna Mungu inayosema, hakuna maana kukaa hapa. Ndio. Kila mtu anakwao hapa. Kilichotuleta hapa, tumesikia habari za Roho. Tumesikia utendaji wa Yesu wa Nazareti. Tumesikia matendo yake yametukuta hapa. Mwalimu, mwakani nataka uje na mtoto hapa. Kwa neno la Bwana tunataka Mungu ambaye anafanya, Mungu anayetenda, Mungu anayefanya. Roho akikaa lazima ondoe. Kama kuna shida, kama kuna tatizo, lazima huishe, lazima umbe upya. Roho umba tena, Roho rudi tena, Roho tembea tena, Roho tembelea kanisa lako. Kumbe tuko wazi, rikaa shuka. Hii ndicho kimekuleta hapa. Kama hivyo havipo, tuna maana gani tuje hapa? Kama hayo hayapo, kuna sababu gani tuje hapa? Kama hayo hayapo, kwa nini umehama dini yako? Umehama kwa sababu umesikia habari za Roho wa Mungu. Yesu anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri. Haleluya! Yanawezekanaje haya? Moja anasema nikakubali. Yaani kama tunataka haya katika kipindi cha miaka 13 hii, hivi vitu lazima viende vikatokea. Tunasema ni kufunga na kuomba sawa sawa na neno la Mungu. Nyakati wa Pili 7. Tunawezaje kumshawishi Roho arudi tena? Tunawezaje kuhama tulipo tukapanda ngazi kumkaribia Mungu Muumba? Biblia inasema ikiwa watu wangu, sifa ya kuwa watu wa Mungu tunayo sisi sote tunaamini kuhusu Yesu ni familia ya Mungu. Wote wanaoamini kuhusu Yesu ni ukoo wa Ibrahimu. Wote wanaoamini kuhusu Yesu ni familia ya mzee Yakobo katika ulimwengu wa roho. Sisi hiyo sifa tunayo, lakini anasema hiyo sifa peke yake haitoshi. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sisi tunaitwa kwa jina la Bwana. Ndio maana nasema achana na mizaha. Wewe ni mtoto wa kifalme, wewe ni familia ya kikuhani, wewe ni uzao mteule, wewe ni mtu wa nyumbani mwake Mungu. Wewe sio kama wale, wewe ni wa kipekee sana. Acha magenge ya kihuni, acha biashara za barabarani, acha kucheza kete na mabao. Wewe ni familia ya Ikulu, wewe ni uzao wa kikuhani, wewe ni familia ya kifalme, mtoto wa nyumbani mwa Mungu. Huwezi ukaishi maisha ya hovyo. Walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba, mimi Mungu nitasikia, mimi Mungu nitasikia. Penye kusikia atasikia chochote tulichoomba. Nini tunataka? Sisi tunataka revival hapa, tunataka uamsho, tunataka tupande ngazi. Tumechoka kukemea masaa 5 pepo.
Na mtu huyo huyo ni wewe. Huyo mwanamke aliyetafuta na Yeremia, jiambie ndio mimi hapa. Yeremia nimeshapatikana, ndio mimi hapa. Huyo mwanamke anayesema namtaka wa kuomboleza, ndio mimi hapa. Naomba nisemee, ndio mimi hapa. Kama tunataka kupanda, kama tunataka kwenye miaka hii 13 yule Mungu wa kitabu cha Matendo ya Mitume aonekane, hatuwezi kuhepa maombi. Yanawezekanaje haya? Nimesema hoja ya kwanza, lakini yanawezekanaje? Nasema ni kuchochea umoja ndani ya kanisa, kuchochea umoja ndani ya kanisa, unity kwenye kanisa. Soma tu mistari michache, alafu ndio tuongeza mwenyewe. Fungua tu kurasa kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11. Anza kusoma mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Kutokea haya tunayosoma, haya tunayoeleza, yanawezekanaje kutokea? Ndio swali tunajibu. Nasema ni kuchochea umoja wa kanisa, umoja ndani ya kanisa. Nataka kusema nini hapa? Stori ambayo nilisoma msomaji hapa, wote tunafahamu. Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa na wazo. Wazo lake alitaka huyu mwanadamu aende akajaze nchi, wakasambae, wakatapakae kila kona, kila kipande cha ardhi kiwe na watu. Ndio ilikuwa wazo la Mungu. Na ndio maana tunataka tutembee katika mawazo ya Mungu. Hiyo ilikuwa ndio wazo, hiyo ilikuwa ndio shauku, hiyo ilikuwa ndio lengo la Mungu. Hawa watu sijajua walitoka kikundi wakaenda huko Shinari. Shinari wapendwa, ndio Babeli yenyewe. Wakaenda huko Shinari, wakaiona nchi nzuri tambarare, nchi inayopendeza, nchi yenye afya. Wakatiana moyo, jamani, hapo mahali ni pazuri, hapo mahali panapendeza, tujenge mnara ufike mpaka juu mbinguni. Lengo la mnara tusije tukatawanyika. Ukienda mbali huwa unafuata dira ya mnara, kwamba nyumbani ni kule, usiende huko na huko. Wazo waliokuwa nalo wanataka wasitawanyike kwenye uso wa nchi. Wazo la Mungu, kila kipande cha ardhi wakikaliwa na watu. Lile wazo likawa liko kinyume na Mungu. Wakaanza kazi ya ujenzi wa mnara, wakaanza kazi ya kusimamisha mnara. Wakati wanajenga, Biblia inaniambia Mungu alipotazama kwenye mioyo, Mungu alipochungulia ndani ya kila mwana Shinari, wanawake wanawaza mnara, wanaume wanawaza mnara, vijana wanawaza mnara, watoto wanawaza mnara. Mungu akaita kikao cha dharura. Jamani, tuna kikao sisi, tuna Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Nafikiri unaelewa hilo. Maana ziko imani zingine za ajabu, wao wana Mungu mmoja tu, sisi ni Mungu mmoja halafu ana nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi nafsi zote tatu ndiye Mungu mmoja. Unaulizaje? Ndivyo ulivyo hata wewe katika utatu wako. Mwanadamu ana mwili, roho na nafsi, na wewe una utatu. Ukijipambanua ukajiweza, utaweza kumpambanua na Mungu. Nataka kusemaje? Wakati wamepanga mipango, Mungu akaita kikao. Sikiliza kikao cha Mungu. Hao watu wamepatana kujenga mnara mpaka wafike huko, na jambo wanataka kulifanya hakuna atakayewazuia. Kwa nini anasema vile? Amepima kwenye mioyo, wote wana agenda moja, wote wana wazo moja. Hilo wazo kwa lugha nyepesi litatimia. Ndio tafsiri pale ukisoma vizuri. Maana yake hili wazo alilonalo kwa mshikamano alionao linakwenda kutimia. Sasa jamani, tushuke. Tukishuka hatuhitaji kutafuta fimbo. Sisi tunaachilia pale. Tunaachilia nini? Tunaachilia lugha mbalimbali. Mungu si unajua huwa anaumba kwa neno. Sijajua alisema haya lugha mbalimbali tokea, sijui alisemaje. Sijajua alianza kutaja kwa majina haya: French, English, Kinga, Safwa, Hehe, Nyakyusa, Ndali, Bena, Ngoni, Bendeka. Sijui alisema vipi. Au alimwaga tu fwa, halafu automatically zikajitengeneza, sijui.
Ikatokea lugha gongana, hawaelewani watu, wakaanza kujikata vipande vipande kulingana na maelewano yao. Wanyakyusa wakawa hawaelewani na Wabena, hao wana Isakoni, wale kusema Isakoni umesema matusi. Sijui wakaanza wakashindana, ile biashara ikashindikana. Wazo langu ni nini? Umoja haukuwa shida, shida ni wazo, agenda waliokuwa nayo. Kilichofanya Mungu ashuke, alitikiswa na ule umoja, alitikiswa na ule mshikamano, kwamba kwa mtaji huu, kwa umoja huu hakuna kitakachokwama, lazima watafanikiwa. Sasa umoja ule ule ukigeuzwa kwenye mtazamo chanya, na kwambia mlipuko utakwenda kutokea. Ndio maana Yesu katika ombi lake kwenye kitabu cha Yohana anasema, Baba, naomba hawa wanaoamini wawe na umoja kama mimi nilivyo na wewe. Kwa nini wawe na umoja? Ili ulimwengu upate kujua wewe ndiye uliyenituma. Tunataka yawezekane yale, hatuwezi kukwepa umoja. Naomba muone, anayevuruga umoja ni kama mtu mwenye virusi vya korona, mpitie mbali, kwa sababu kuvuruga umoja ni mtaji wa shetani kufanya ufalme usiende, kufanya kazi ya Jehova isiende. Nataka nikwambie, tukiwa na umoja kanisa, hakuna jambo litakwama, hakuna jambo litagoma. Na shetani mtaji anaotumia ndani ya kanisa kuvuruga ni kupiga umoja. Na umoja anapigaje? Anaruhusu umbea. Wanatokea watu wana midomo mirefu kama nani, kama nini, kama tule tupanya tule twenye midomo mirefu tule tunaitwa kwa Kiswahili, yaani wanakuwa na midomo ile ni sumu. Wanatokea watu wenye tabia ya uzushi, hivyo ni vitu vinaharibu. Naomba nikuhamasishe leo, ikatae roho ya umbea, ikatae roho ya uongo, ikatae roho ya uzushi, maana hiyo ina agenda ya kumshabikia shetani. Sisi tunataka kanisa lenye afya, kanisa la ucha Roho, kanisa la mbele la Bwana, mambo yaende yakatokee. Mnasomaje habari wakati Petro amekamatwa yuko loka? Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa bidii. Walijikusanya kama timu, walijikusanya kama familia, walijikusanya kama watoto. Maombi ya umoja, mbingu zikashindwa kutulia, Mungu akashindwa kukaa. Na Biblia inasema Mungu akiteremka, Mungu akitutembelea, maadui zetu lazima watawanyike. Mungu akitembelea mahali penye umoja, watesi wetu lazima washindwe. Umoja tunataka yawezekane, tunataka yatokee yale ambayo tunataka. Haiwezekani kutokea kama tutajitenga na umoja. Anaandika mwandishi wa Zaburi, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri yanayoshuka kichwani pa Haruni, yakiteremkia mpaka kwenye ndevu za Haruni, yanashuka mpaka kwenye pindo la vazi la Haruni. Mahali anachotaka kwenye nini? Anataka kupenyeza wazo la umoja ulivyo na sura nzuri mbele za Bwana. Haruni alikuwa ni kuhani, makuhani walikuwa na mafuta maalum waliokuwa wanajipaka, na unajua kwenye Biblia unapotaja mafuta unawakilisha roho, unapotaja mafuta ni badala ya roho. Roho akisha kukaa mahali penye umoja, nani atasimama kinyume chetu? Wakija washirikina lazima watapigwa, yakija mapepo lazima watatandikwa. Maana Bwana alikuja ili kuleta ufufuo tena, ili kuleta matengenezo tena, kulifufua kanisa lake. Hatuwezi kuweka umoja. Unaiona ni sababu ya matatizo, nikupa option mbili tu: amua kurekebika ama tafuta nafasi nyingine. Hapa kama ni suruali haikutoshi, kama ni gauni la watoto linakubana, kama ni kiatu cha mtoto wako hakikutoshi, ni mguu lako namba 10 hilo. Hapa patakuwa hapakutoshi, maana sisi tumeamua tunamtaka Mungu arudi, tunamtaka Mungu atembee, tunamtaka Mungu na nguvu zake.
Yanawezekanaje haya? Ni lazima ongeza wazo hilo, ni lazima tukubali kuhubiri mahubiri ya Kipentekoste kama tunataka yawezekane, kama tunataka yawezekane haya, ni lazima, sio kwa hiari, ni lazima tukubali kuhubiri mahubiri ya Kipentekosti. Matendo 2:37, mahubiri yenye uvuvio wa Roho Mtakatifu. Nataka niseme nini? Stori ameisoma hapa. Huyu ni Petro amesimama kwenye jukwaa kuhubiri. Petro ambaye tunamfahamu, kwanza alikuwa ni mwoga huyu jamaa, tena alikuwa kihelehele. Siku ya Pentekosti walijazwa Roho, watu wakawainukia, wanasema hawa watu wamelewa, hawa watu wamekunywa pombe, hawa wamekunywa mbege. Wanashangaa kinachoendelea Yerusalemu. Unajua kwa nini wanashangaa? Kunena kwa lugha ni lugha ya mbinguni, ni lugha ya malaika, watu wa dunia hawezi kuelewa. Na ndio maana wakisema umelewa usishangae, hawajaanza leo, ndivyo walianza kabla ya wewe hujawepo. Walianza kabla tangu zamani za vitabu na Matendo ya Mitume, wakawashangaa, wanasema hawa wamelewa. Petro akaamua kuweka sawa ufahamu wao, kuweka sawa akili zao, kuweka sawa mtazamo wao. Akasema, nisikilizeni enyi wanaume wa Yerusalemu, sasa hivi ni saa 3 asubuhi, vilabu vinafunguliwa saa 8, vilabu vinafunguliwa saa 9, sasa ni saa 3, hakuna aliyekunywa pombe hapa. Hiki mnachokiona ni matokeo. Lina nguvu ya kutenganisha nafsi, lina nguvu ya kutenganisha roho, lina viseparate vyote viwili. Sayansi hakuna maabara yake. Ndio maana kwenye sayansi anaposema nafsi anamaanisha roho, anaposema roho anamaanisha nafsi, lakini Biblia inatuambia nafsi ni kitu kingine na roho ni kitu kingine, ila ni vitu vyenye mahusiano sana, vina mahusiano ya karibu sana, lakini tunaambiwa neno linalokwenda likiwa na mafuta, neno linalokwenda likiwa limefunikwa blanketi ya Roho Mtakatifu, lina uwezo wa kutenganisha hivyo, lina uwezo wa kuvigawa hivyo, nafsi ikakaa upande, roho ikakaa upande, halafu likachambua kimoja kimoja. Hatuwezi kufika kama hatukubali kurudi kwenye mahubiri yetu. Mahubiri ya siasa mimi siyataki, siyataki mahubiri ya porojo, mahubiri ya kura sijui umechukua wapi, siyataki. Tunataka upako, tunataka roho, tunataka mwenye kanisa ndiye aseme na watu, ndiye azungumze na roho za watu, maana yeye ndiye anayezijua. Usituletee porojo. Nataka Bwana turudishe tena, Bwana Gombe turudi tena, tupande kwenye viwango vyetu tena. Matendo ya Mitume 7:54 mpaka 60. Yanawezekanaje kutokea yale mambo nimekuambia mwanzo? Ni lazima tukubali kuhubiri mahubiri ya Kipentekoste. Na sasa nahubiri hapa mahubiri ya Kipentekoste, mahubiri ambayo yamechanganywa na Roho. Sio tu ni hapa, sio shule pekee, sio degree pekee, sio masters pekee, haiwezi kuleta impact. Degree sio na upako, elimu sio na upako, haiwezi kuleta mapinduzi. Elimu ambayo haina uvuvio na Roho haiwezi kumsaidia mwanadamu, haiwezi kuondoa kansa. Elimu isiyo na mafuta ya Roho haiwezi kuondoa uvimbe kwenye tumbo. Nazungumza elimu ambayo imechanganywa na Roho. Roho Mtakatifu yuko pale. Sio nikasema nimekataa shule, naenda kasoma. Elimu yako ichanganywe na Roho. Ukituletea tu elimu tu hapo na kutengenezea dini sio na tija iliyoshindwa kuwasaidia wenye dini yao Wayahudi. Wameshika Torati wanaimba kwa kichwa, vitabu tano vya Musa anaimba hapa mtu kama mashairi, lakini bado ni malaya, bado ni mwongo, bado ni mwizi, bado ni mbea. Torati iko hapa, ameshika Torati, ana agenda ya kumuua Yesu. Torati hiyo ndio imeandika usiue, wao wana agenda ya kuua. Torati sio na Yesu, sio na Roho, ni kifo umebeba. Na ndio maana tunataka elimu yako ichanganywe na Roho, ifunikwe na Roho. Ukitoa sound doctrine, lazima iwe imekuwa kampani na Roho Mtakatifu ili ilete matokeo. Maana ikija tu kama ilivyo haitusaidii. Nasimama kuimba Una doctorate yako, mzinzi mkubwa. Natokea kwenye madhabahu, una vidato vyako, dunia inakubali, lakini viwango vinakuona. Nikatoto mkaka kanjiti hapa, nikatoto kenye kwashakoo. Na nani mwambieje? Hata kina Petro unajua stori zao. Petro hakwenda hakukanyaga shule, lakini alikuwa na CV ya roho. Alipiga, alihubiri Injili. Hiki kitabu tunakisoma cha Petro, wanasoma wanazuoni, maprofesa wanasoma kitabu kimeandikwa na mtu akukanyaga ngumbaru. Haleluya. Hakwenda chuo, lakini nenda mlimani Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam, wanasoma nyaraka za Petro.
Amen.
Wanasoma, wanasaluti, hili ni neno la Bwana. Wanakubalije maprofesa neno la mvuvi wa samaki, darasa la kukanyaga? Yuko Roho wa Bwana, akikaa Roho wa Bwana, yeye ni Bwana. Riko. Ndio maana tunataka shule yako ichanganywe na Roho, kidato chako kichanganywe na Roho. Roho akikaa hapo, mambo yatakuwa super. Stefano, kijana ambaye hana CV yoyote, amesimama mbele ya watu, wataalamu wa Torati, wataalamu wanazuoni hawa, amesimama na kupeleka message. Kuna mstari mmoja tumenigusa katika ile somo, anasema walipoyasikia maneno ya Stefano wakachoma mioyo. Ni neno lenye nguvu ya Roho, ni neno lenye upako wa Roho, ni neno lenye mafuta ya Roho. Linapokutana na nafsi ya mwanadamu, kama kuna dhambi ndani, lazima likamate, lazima lishughulikie, lazima liseme hauko sawa brother, hapa una shida, hapa una mgogoro. Ni Roho.
Asante Yesu.
Mahubiri ya